Kwanza ngoja nikwambie shekhe, sisi Waislamu hatufuati shekhe kasema. Sisi Waislamu tunafuata Mungu kasema na Mtume kasema. Sasa huyo shekhe anayapinga haya alete dalili. Anapinga vipi? Na kitu kinachotuumiza sana binadamu ni roho ya husda, kwamba mtu anataka kile anachokifanya yeye ndio kiwe sahihi, lakini anachofanya mwenzake sio sahihi. Jambo la pili, Waislamu sisi si kila anafanya Mkristo tupinge. Hatukuwafundishwa hivyo. Kuna mambo Mkristo anafanya yako sahihi. Mfano Mkristo anapojenga hospitali tupinge tu kwamba Mkristo muongo, hospitali anapata wapi? Hatuwezi kwenda namna hiyo. Kuna mambo tunatofautiana na Wakristo ya kiimani, katika mambo ya kiibada na imani tunatofautiana nao. Kwa hiyo yale mambo ya kuona eti haya anafanya wanafanya Wakristo, kwani wakifanya Wakristo kuna mambo ambayo hawako sahihi? Mkristo akijenga shule sio sahihi, akijenga hospitali sio sahihi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha ni vya jaziba na chuki za wazi. Tusichukie watu mpaka ikafikia tukachukia hata yale mambo mema watu wanayoyafanya. Mimi huwa siko hivyo kaka. Mkristo akifanya jambo jema nakubali hili ni jema na ni zuri na lipo katika jamii. Akifanya jambo baya nasema hili ni baya na halifai, halipo katika jamii. Mfano, baadhi ya watu wanasema kwamba mafuta ya uongo, na maana tukufuate wewe shekhe au wewe mchungaji au tumfuate Mungu. Mungu amesema mafuta ya zeituni yapo, kayataja ndani ya Qur'ani, natoa na aya mpaka na namba, mtu akasome Qur'ani. Surati Nuru ni sura ya 24 aya 35, ipo hapo Qur'ani, ipo hapo. Mungu ametaja, amesema ni nuru juu ya nuru. Hayo mafuta Mungu anaita ni nuru. Sasa hiyo nuru ukichukua ukaitumia utakuwa shetani tena, utakuwa mbaya. Kwa hiyo inaonyesha namna gani watu tunavyoyatengeneza mambo ya kidini. Na mimi labda nikueleze kitu kimoja. Waislamu niwape usia. Watu wengi wanafikiri Uislamu kigezo cha mtu kuwa kiongozi ni kujua kusoma Qur'an. Uongo.
Okay.
Uongo.
Qur'an sio kigezo.
Kigezo cha mtu kuwa kiongozi katika umma wa Kiislamu, jambo la kwanza ni mtu kuwa mcha Mungu. Yaani mtu anaweza kuwa na elimu ndogo ya juzuu 5 tu, lakini mtu huyu ni mcha Mungu sana. Na la pili, anasimamia haki, ni msema kweli. Huyu mtu anafaa kuwa kiongozi wa Uislamu. Hatuwezi kumfuata mtu eti kwa sababu ana degree 3 za chuo kikuu cha Madina, sijui Saudia, lakini fedhuli, mzinifu, mwizi, muongo, eti huyu ndio kiongozi, si anajua kusoma Qur'ani. Never, Uislamu huko hivyo. Na la pili, kwani nikiwauliza watu wasomi wa dini, hebu niwaulizeni. Omar bin Khattabi, Abu Bakari Sadiq, radhi za Mungu ziwe juu yao, Ali, Uthman bin Affan, hao walikuwa na degree ngapi? Nikuulizeni, walikuwa na degree ngapi? Au Yesu alikuwa na degree ngapi? Sababu siku hizi imekuwa vitisho degree. Mimi nimetaharaji, nimesoma Madina, unanipinga nini? Umesoma Madina, mtume maswahabu walisoma wapi? Chuo gani walichosoma? Maswahabu walirithi elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akisema, wanafyonza ile elimu, wanaisikiliza, wanaifanyia kazi. Ndio elimu ya maswahabu ilikuwa. Sasa leo hii sisi tuna mifumo ya kizungu ya kimagharibi, ibtidaia, mutawasita, thanawia, jamia, mpaka university kule doktor. Haya ndio maana utakuta kwa Waislamu madoktori wengi, wasomi wa dini wengi, lakini majungu, fitina na chuki. Kwa sababu mifumo tunayoipitia sio mifumo ya kidini wala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mifumo ya kutaka kujitukuza, sio kutukuza umma wala Uislamu.
Kwa lugha nyepesi kwamba tumebadili dini na imani kwa matakwa yetu, kwa ajili ya kujinufaisha sisi binafsi.
Yes. Tumebadili ndio ili kutisha watu. Kwa sababu najua nikiwa na degree ya dini sitakutisha. Ukisema unaambia wewe kaa chini. Mimi msomi, nimesoma mimi Saudia miaka 10.
Okay.
Mwingine anatoka mimi nimesoma theology miaka 10. Marekani miaka 10.
Kwa manufaa yao binafsi.
Kwa manufaa yake kumbe.
Kwa kumbe hata wanaozungumza kwamba ujio wa mafuta, chumvi, ongezeko la manabii na mashehe, wengi wanajinufaisha binafsi. Wanaweza kawa sahihi pia
Kwamba ongezeko la nini?
la mashehe wanaotumia tiba ama wanaowatibu watu kupitia haya mafuta na nini. Kusudi kubwa si maagizo ya Mwenyezi Mungu, ni kujinufaisha wao binafsi.
Hata.
Hapo hawako sahihi.
Wako sahihi kwa sababu ngoja nikwambie shekhe, watu wanafikiri kwamba hizi tiba za kisuna au za kisheria ndio mtu asipewe hela. Mtume ameidhinisha watu wapewe. Maswahabu walimtibu mtu na akawapa ujira wa mbuzi. Kwa hiyo hata sisi tunafanya tiba hii, kupewa ni lazima. Na pesa nikiitunza lazima iwe nyingi, lazima niwe tajiri, lazima niwe na pesa. Kwa sababu kwanza watu watofautishe kazi ya Mungu na kazi ya tiba ni vitu viwili tofauti. Mimi ninapotibu watu ni maslahi yangu, sio maslahi ya Uislamu. Kwani Uislamu unafaidika nini hapa?
Ninapotibu watu ni maslahi yangu mimi. Nakula chakula mimi na watoto wangu, ukija wewe na kutoza hela unanipa mimi, sijengi msikiti wala madrasa. Ninapofanya kazi ya Mungu ndio haitakiwi kutoza watu.
Okay.
Kazi ya Mungu kama vile ukija nikuombee dua, na hata hiyo dua unipe sadaka unayoguswa wewe.
Nisikupangie.
Nisikupangie kwamba kijana nimekuombea dua leta milioni. Unayoguswa wewe. Ninapokwenda kusalisha msikitini sipaswi kulipwa, kwa sababu ile ni ibada, tunasali. Kama wewe shehe unatusalisha tukulipe, na mimi nasali basi na mimi nilipe, sababu wote tumesali msikiti mmoja. Unalipwa hela ya nini?
Okay.
Umeelewa? Sasa watu wamejaa jazba na chuki, hawataki kutofautisha ibada na huduma. Tiba ni huduma, na kuna ibada lazima tuchangie na Wakristo. Si kila ibada Wakristo hawataki kuchangiwa nao. Mfano, chakula ni ibada. Yaani mimi napokula hapa, wewe Mkristo ukija nisikupe chakula, nitakuwa na akili? Haiwezekani, ni mambo ya hovyo tu. Umenielewa je? Kufanya tendo la ndoa na mkeo ni ibada. Ni ibada. Sio hawala kuzini. Tendo la ndoa la mke wa ndoa ni ibada, sababu unapata utulivu. Kutafuta riziki ya halali. Mfano mimi na wewe, wewe Mkristo, mimi Muislamu, tunafanya kazi. Utakiwa kunilipa au mimi nisikulipe? Ile ni ibada. Sasa kuna ibada lazima tuchangie na Wakristo, na kuna ibada za sisi wenyewe Waislamu, na kuna ibada za Wakristo. Sasa ibada ya tiba ni ibada kwa sababu ninatibu kisheria, kihaki, simwibii mtu, simtapeli mtu. Lakini tatizo linakuja hapa, mtu ukimtibu asipopona nongwa. Waongo wale. Hawaombi dua yoyote, wezi. Ukimuuliza shehe, mbona Muhimbili watu wanakufa, mwambii wezi. Na wale watu wamesomea afya ya binadamu, wanauchambua mwili mmoja baada ya mwingine. Sasa watu wanashindwa kujua sisi hatuzuii Mungu asikuue. Hatutoi tiba ya mtu asife, tunatoa tiba mtu asipate maradhi, asiteseke na maradhi.
Okay.
Ndio tunachokifanya. Na katika kutibu lazima tumweke Mungu mbele. Ima kupona, ima kufa, ima kufa usife, kupona usipone, cha moto utakiona.
Uteseke.
Wewe uteseke. Ndio kawaida ya tiba yote duniani.
Sawa.
Na.
Hapo hapo naomba tumalize na hili Sheikh, kwamba kuhusu mafuta umesema kwako ni zaituni na yana utofauti mkubwa sana.
Na.
Mwamposa amekuwa akisemwa sana kwamba, na umegusia hapa kwamba mtu akifanya ibada sadaka anatakiwa niguswe, lakini kumekuwa na maneno kwamba watu wanapangiwa mpaka viwango vya sadaka, mafuta ya upako. Ili likoje? Yuko sahihi kiasi gani mtumishi Mwamposa? Maana ndo mtu namwekea mfano kwa sababu ndo amejiweka wazi kujua mafuta ya upako, na wewe Sheikh umekuja na mafuta ya zaituni.
Kama anawapangia kwani amewalazimisha? Hajawalazimisha. Unajua kuna vitu vingine vinashangaza sana. Kwani wamelazimisha sio wanaenda wenyewe? Mfano wewe msanii anaimba music pale, ameweka ukumbi akasema kiingilio 100,000, umeingia. Kofia anakuja, mtaingia Diamond kwa laki, umekwenda. Akasema Diamond anatuibia kweli kweli bwana. Kwani alikulazimisha uende? Hakuna. Unajua kuna vitu vingine vinashangaza sana. Wangekuwa wanasikitika mbona wanajaa pale Tanganyika Packers? Waache kwenda. Unajua shehe, ngoja nikwambie ndugu yangu, ndugu mtangazaji. Kuna wivu, husuda na roho mbaya, na kuna mtu anazungumza kwa pointi. Kwa pointi. Nilimkuta mtu mmoja anasema Mwamposa mwizi anauzia watu mchanga kijiko shilingi 500 10,000. Nikamwambia mwizi kakusachi. Anaibia tu kilo, msiende. Sikupona. Kwa nini nikwambia anaenda kukuponesha? Yale ni mambo ya kiimani. Beniani wanachoma moto. Mbona msemi Beniani wanachoma moto maiti bwana tukubali? Wamekubaliana. Sasa kuna vitu mtu anavizungumza ni kufeli kimawazo na ni kufilisika. Mimi ni Muislamu. Mimi sipo hapo kwa roho mbaya. Kama ni mfisadi nimchukie Mwamposa. Mwamposa hajamkamata Mungu asinipe riziki. Riziki yangu iko pale pale. Mungu akisema yes, yes. Kwa hiyo watu waache roho mbaya na kisokolo kwinyo. Ile ni imani yake Mwamposa. Hajaingia imani ya Muislamu wala ya Katoliki wala ni yeye katengeneza ka brand yake kwamba mimi nitakwenda hivi. Watu wamekubaliana. Ingekuwa Tanzania ni Islamic country ndio angepelekwa kwenye mahakama ya Kiislamu akasomewa mashtaka kwamba unawafanyia watu hivi na hivi na hivi. Ingekuwa ni Catholic country angepelekwa kwenye mahakama ya Kikatoliki kwamba nchi ni ya Kikatoliki, sisi hatuna mfumo huo, acha. Lakini hii ni secular government.
Huu ni wivu.
Mtu ni wivu kwamba Mwamposa sasa ameiva, amenona, kawa maarufu kuliko wao, anatembea na gari ya milioni 300, ana nyumba kama ufalme wa Mungu. Sasa binadamu huwa hawapendi kuona wewe unapata, na anayekutakia kheri wewe ni mama yako na baba yako tu, wengine wote wanakutakia shari tu.
Inawezekana hata Sheikh Kuna watu wanamuonea husda.
Ah, mimi husda naonewa, nimewahi kuchinjiwa mpaka mbuzi njia panda.
Wewe na ukatoboa.
Haki ya Mungu. Nimetoboa, mtu kachinja mbuzi njia panda anataja jina langu. Nakaenda kuzika kichwa kaburini.
Aisee.
Wallahi bilahi, na nipo. Na aliyechinja namjua. Na mimi sifi ila kwa kadari ya Mungu, hakuna linalonipata ila Mungu kataka, na linalonikosa Mungu kataka. Achinje tena.
Okay. Tumkumbushe yeyote ambaye anaitazama video hii na akiwa eneo lolote anakupataje, namba za simu, lakini pia ofisi kwa urahisi zaidi na kwa ufupi zaidi kwamba mafuta yanapatikana wapi, namba za simu na eneo.
Okay, labda nionyeshe brand ya mafuta. Mafuta yetu ni haya. Hii chupa ni shilingi 20,000. Ukipaka hii ni moto hata kama una mambo ya kishirikina. Tunapatikana Dar es Salaam, Magomeni, Kagera. Ukifika petrol station ya Oilcom, kama unatoka Mwembe Posta mjini, kituo cha Mwembe Chai kinachofuata. Kama unatoka Ubungo, kituo kinachofuata ukifuata Mwembe Chai. Ukishuka hapo tupigie simu Kagera.
Okay. Magomeni.
Kituo Magomeni Kagera, kwenye kituo cha nini? Petrol station cha Oilcom. Nambari yangu ya simu ni 0756 36 19 06.
Okay.
Yes.
Maelekezo anajieleza.